Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, twende tukaangazie aina nne za watu. Naam, tupo watu wa aina tofauti tofauti. Leo kupitia hapa na kusogezea aina nne za watu. Katika hizi aina nne, basi huenda wewe ukawepo kwenye mojawapo ya aina. Utakaa mwenyewe na kutafakari kujua kwamba wewe upo katika kundi la aina gani. Hiki ni Chakula cha Ubongo, nami ni ndugu yako Dastan Fredi Kamala. Tafadhali nifuate mpaka tamati uweze kuyapata mawili matatu. Asante kwa time yako, asante kwa sikio lako. Bila wewe Chakula cha Ubongo vyote havina maana. Kwa kawaida watu tumegawanyika katika aina nne. Aina ya kwanza, kuna watu wapo kama toroli. Naam, kuna watu wapo kama toroli. Aina ya pili, kuna watu wapo kama punda. Aina ya tatu, kuna watu wapo kama gari. Na aina ya nne, kuna watu wapo kama ndege. Sasa kivipi mtu huyu yupo kama ndege? Kivipi mtu huyu yupo kama gari? Kivipi mtu huyu yupo kama punda? Na kivipi mtu yupo mfano wa toroli? Yote kupitia hapa Nuru ya Asubuhi. Aina ya kwanza ni toroli. Watu ambao wapo mfano wa toroli, watu hawa bila kusukumwa hawaendi. Naam, toroli bila kusukumwa haliendi. Utalikuta ulipoliacha hata kama umelijaza vitu. Hawa ni aina ya watu ambao wako na uwezo wa kufanya jambo, lakini hawawezi kufanya bila kusukumwa. Watu hawa ni toroli. Wako na uwezo wa kufanya jambo, lakini hawawezi kufanya bila kusukumwa. Toroli unalijaza mzigo, alafu unasukuma mwenyewe. Yaani unamfundisha mtu cha kufanya, unampa utaalamu na bado unamsukuma kutumia utaalamu wake. Unampa mkopo akasome mpaka chuo kikuu. Usipompa ajira, elimu inamfia, anabaki kuwa msomi toroli. Aina ya watu toroli ni aina ya watu wasiojiongeza hata kidogo. Mtu mfano wa toroli utamwambia niletee jagi la maji ya kunywa, atakuletea jagi bila ya glasi, na wakati anafahamu kwamba huwezi kunywea kwenye jagi. Ukimwambia mbona haujaleta glasi, atasema hukuniambia. Kama ni mtoto unaweza kumzaba kibao. Hawa ndo wale wanafanya kazi sehemu moja miaka kibao, hawapandi vyeo na wala hawazalishi. Watu hawa hawaondoki kazini hata ukiwapa mshahara mdogo. Hii ni aina ya kwanza, watu mfano wa toroli. Aina ya pili ni watu mfano wa punda. Naam, aina ya pili ni punda. Punda bila kiboko haendi. Hii ni aina ya watu wasiofanya jambo bila vitisho. Watu aina ya punda wako na uwezo mzuri tu, lakini bila kumwambia usipofanya kazi sikulipi hafanyi. Watu aina ya punda wanafanya kazi vizuri tu, lakini lazima uwatie presha. Bila ya presha hawafanyi kazi. Watu hawa mfano wa punda, bosi akisafiri na wao kazi hawafanyi, wanakaa tu. Yaani ukiwaacha peke yao hawafanyi, lazima wasimamiwe, tena wasimamiwe kwa viboko. Watu hawa kwenye ofisi nyingi wamejaa kemkem, bosi kama hayupo na wao kazi hawafanyi. Ukimwacha punda peke yake utakuta ametulia tu sehemu anakula nyasi. Bila kiboko punda hasogei mbele. Watu dizaini ya punda ni aina ya watu ambao wakipata wanakula kwa kujiachia, tena kwa kujinafasi. Mtu huyu mfano wa punda akipata hatafuti tena mpaka viishe ndipo atafute. Watu mfano wa punda bila maisha kuwapiga hawawezi kufanya kitu mpaka maisha yawapige.
Watu mfano wa punda ndo wale hawanaga akiba hata kidogo. Akipata pesa anakula zote, yakimkuta ndio anaanza kuchakarika. Hawa ni punda. Watu dizaini ya punda ndio hawa ambao wamejawa na mikopo kila eneo. Tena mikopo yenyewe hawawezi hata kuilipa. Aina ya tatu ni aina ya watu mfano wa gari. Naam, aina ya tatu ya watu ni gari. Gari linarahisisha kazi zaidi ya toroli na punda. Naam, gari linafanya kazi ziwe nyepesi zaidi ya toroli na punda. Usafiri wa gari uko juu. Tatizo bila dereva haliendi. Naam, gari bila dereva haliendi. Hawa ni aina ya watu ambao ni watendaji wazuri sana. Tatizo hawawezi kujiongoza. Wao wanajua kutenda tu. Ukiliacha gari liende lenyewe litasababisha ajali. Haliwezi kukata kona. Watu mfano wa gari huwa ni hatari sana, hasa kama kwenye mteremko. Hawa ni watu wenye akili, lakini ukiwaacha wenyewe watumie akili zao mtaumia. Wanahitaji mtu wa kuwapunguza kasi. Barabara mbaya huharibu gari. Mazingira mabaya huathiri ufanisi wa watu hawa. Watu mfano wa gari, ili wafanye vizuri, wape mazingira mazuri. Ni watu ambao ukipima ufanisi wao katika mazingira mabaya utawalaumu bure. Utasema hawajui kitu, kumbe wewe ndo hujui kitu. Ni sawa na kumwambia samaki hujui kukwea kwenye mti kama tumbili. Wewe unayelinganisha samaki na tumbili katika mazingira tofauti ndiyo tumbili. Bara la Afrika tuna mainjinia wazuri, wamesoma vizuri, lakini hawafanyi vizuri kwa sababu ya mazingira mabaya ya kazi. Aina ya nne. Aina ya nne ni watu mfano wa ndege. Ndege inamtegemea mno rubani wakati wa kupaa na kutua. Ikifika angani inakwenda yenyewe tu. Rubani anaweza kuamua kwenda kupiga zake soga tu. Ndege ni aina ya watu ambao ukiwapa maono yako wanakupa matokeo makubwa sana. Unaweza kufungua mradi na ukaondoka zako tu, na ukirudi unakusanya faida. Hawa ni watu aina ya ndege. Wape maono, ondoka zako, kila kitu kitakwenda poa. Watu hawa aina ya ndege hawakuibii. Ni wapambanaji, wanajituma kwa sababu wanaheshimu uwekezaji wako. Watu aina ya ndege ni watu makini sana, ila wanahitaji matunzo. Matunzo yenyewe, watu aina ya ndege walipe vizuri. Ukiwalipa vizuri, mambo yanakuwa sawa tu. Bei ya ndege iko juu, mafuta yake usiseme yako juu, hata parking ya ndege ni juu sana. Ukizembea utapata ajali yenye hasara kubwa. Ukiwapata watu aina ya ndege washikilie vizuri, ni watu muhimu sana. Tena utapata faida kubwa mno. Nchi zilizoendelea zimepiga hatua kubwa kwa sababu zinawatumia watu aina ya ndege. Watu aina ya ndege kuwapata ni mtihani kweli kweli. Bara la Afrika tunafeli sana kwa sababu watu aina ya ndege tunawachukulia kama punda tu, yaani hatuwathamini. Ofisi nyingi zipo na watu aina ya ndege, lakini hatuwajali, hatuwathamini. Tunawaona kama punda tu. Mwisho wa siku vipawa vyao vinapotea. Nimekusogezea aina nne za watu tofauti tofauti. Aina ya kwanza ndege, aina ya pili gari, aina ya tatu punda, aina ya kwanza toroli. Je, katika aina hizi nne za watu wewe upo kundi gani? Naam, katika aina hizi nne za watu wewe upo kundi gani? Nimekujuza hayo machache ndani ya Nuru ya Asubuhi, chakula cha ubongo. Lakini kabla sijamaliza, Nikupe kisa kimoja ambacho kitakuacha na funzo. Baba mmoja alimwambia mtoto wake, naam, alimwambia kijana wake, mwanangu, umemaliza chuo sasa na sasa unaheshimika sana. Hapa nina gari ambalo nilinunua zamani na ni miaka mingi imepita tangu ninunue gari hili. Gari hili nataka nikupe, lakini kabla sijakupatia hili gari, hebu lichukue na ulipeleke kwa wanaonunua magari yaliyotumika, uone watakupa shilingi ngapi. Basi kijana akachukua gari ya zamani ya baba yake ambayo alinunua miaka mingi iliyopita, akalipeleka huko wanakonunua magari ya zamani. Akarudisha majibu kwa baba yake. Akamwambia, baba, wameniambia hili gari watalinunua kwa shilingi milioni 2. Baba akamwambia, vizuri mwanangu, hebu lipeleke kwa wale ambao ununua vyuma chakavu, usikie wao watakupa bei gani. Kijana akapeleka gari la zamani la baba yake pale ambapo wananunua vyuma chakavu. Basi wale jamaa wakamwambia, gari hili tutakupa shilingi 200,000 tu kwa sababu vyuma vyake si bora sana. Kijana akarejea nyumbani na kumwambia baba yake, wamesema shilingi 200,000. Baba akasema, sawa kabisa, hebu lipeleke kwenye mnada wa vitu vya zamani, nako huko usikie watatoa bei gani. Kijana akapeleka huko na kurudisha majibu, baba, wamesema watalinunua kwa shilingi milioni 400 kwa sababu ni gari la kifahari ambalo lilitumiwa na watu wenye hadhi ya juu miaka ya zamani. Baba akamwambia mwanaye, safi kabisa. Ujumbe wa hadithi hii ni huu: siku zote katika maisha yako, ukiona watu hawakuheshimu, usikasirike, wala usinune, wala usichukie. Tambua kwamba uko sehemu ambayo si sahihi. Tafuta sehemu sahihi, utawakuta watu wanaokuheshimu. Naam, siku zote ukiona watu hawakuheshimu, usikasirike. Kama wewe ni mtu muungwana, mstaarabu, hauna tabu na mtu, lakini watu hawakuheshimu, usikasirike. Tambua kwamba uko sehemu ambayo si sahihi. Tafuta sehemu sahihi, utakuta watu ambao wanakuheshimu tu. Watu wanaokuzunguka hawajui thamani yako. Hiki ni chakula cha ubongo, bila shaka umeyapata mawili matatu. Mimi ni ndugu yako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran, shukran,